Harambee! One term, one term. Harambee! One term, one term. Guza Riggy G, guza Riggy G, DCP, DCP. Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, katibu mkuu wa chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru. Siku ya leo tumekusanyika hapa aspirant zaidi ya 250 katika kaunti ya Nakuru, kuanzia kiti cha governor, senator, women rep, members of parliament hadi ma MCA. Siku ya leo tumekuja hapa tukiwa na muungano mmoja ya kwamba tarehe 21 Alhamisi mwezi huu pale katika JKIA sisi watu wa Nakuru tutajitokeza watu zaidi ya 6,000. Tumeamua kwamba mabasi, manisan na magari madogo madogo tutaanza safari siku ya Jumatano usiku na siku ya Alhamisi asubuhi tuweze kufika pale JKIA ili tuweze kumlaki hero wetu, the party leader wa DCP Rigathi Gachagua. Tumekubaliana kwamba sisi kama watu wa Nakuru hatutakubali cha party leader wetu Rigathi Gachagua akandamizwe. Tumejua kwamba kuna matisho imetoka kutoka kwa yule ambaye ni mfanyikazi wa Kasongo, yule mtu wa Soprano anaitwa Kindiki Kithure. Tumejua kwamba kuna matisho yametoka kutoka kwa yule CS ambaye anaitwa Murkomen. Mumesema kwamba mnapanga kuweza kumabduct, kumshika yule Rigathi Gachagua na pia kumweka katika house arrest. Sisi tunasema hivi, yeyote yule atakayedhubutu kuweza kumshika Rigathi Gachagua, tunasema hivi, mnaweza cheza na matiti ya mama, lakini hamwezi cheza na makende ya baba. Tunawaambia siku ya leo ya kwamba sisi tu kama watu wa Nakuru tutakubali Rigathi Gachagua akandamizwe, na tunamwambia CS ambaye ni Murkomen na yule ambaye ni mtu ya Soprano ambaye ni Kindiki Kithure, siku zenyu za kutawala watu kwa kiimla inaenda kufika mwisho. Naomba watu wa Nakuru kutoka maeneo ya Mai Mahiu, Naivasha, katika Gilgil, Nakuru Town West, Nakuru East, Bahati, Subukia, Rongai, Kuresoi North, Kuresoi South, Molo na Njoro, mjitokeze kwa wingi kuanzia siku ya Jumatano. Barabara kuanzia Nakuru kuelekea JKIA itakuwa inatawaliwa na watu wa Nakuru. Tukienda katika JKIA kumlaki yule kiongozi wetu. Tunajua kwamba historia imeonyeshana kuna viongozi walioweza kukaribishwa katika taifa la Kenya. Tunajua kwamba Matiba alikaribishwa kwa kama hilo. Tunaona kwamba Kibaki alikaribishwa, lakini Riggy G tunakukaribisha watu zaidi ya milioni 2 katika taifa la Kenya. Na tunasema hivi kwa serikali ya Kasongo, katika ukuta imeandikwa mene mene tekel pereshi. Siku zako zimehesabiwa, umeweza kuwekwa katika ratili, wewe hautoshi. Na tunakuambia 2027 wewe ni one term. Na Susan Kihika ambao umekuwa ukitishia Rigathi Gachagua katika mji wa Nakuru, hii Nakuru sio baba yako, sio mama yako. Ikiwa kwamba unataka kumzuia Rigathi Gachagua kuje katika kaunti ya Nakuru, weka ukuta wa mawe katika kaunti ya Nakuru. Unasema kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila. Wewe sio Mkalenjin, wewe sio Mwamasai, wewe ni Mkikuyu kwa pale katika Rift Valley. Kwa hivyo Riggy G si mkabila. Mimi kama Secretary General aliniappoint Mmasai akijua mimi ni Mmasai katika eneo la Nakuru County. Ameweka serikali yake yote, tunaona kuna Malala, tunaona pale kuna Obaga, tunaona pale kuna Owino, Susan Owino, tunaona pale kuna Mutua Mkamba, kuna watu wa makabila zote. Wewe Susan Kihika, tunakuambia hivi na serikali yako ya kaunti ya Nakuru. Wewe pia tumesema kwamba pia katika ukuta imeandikwa mene mene tekeli pereshi. Wewe ambaye ni Mama Twins, the only thing that you have delivered in Nakuru County ni mapacha. Mambo yote ulisema kwamba utaweza kutimiza, haujatimiza jambo lolote. Na hao mapacha tunawatakia kila la heri. Hata kama kwamba ulisema watu madaktari wa Nakuru hawezi ona sehemu nyeti yako, ilibidi uende kule Marekani. Tunakuambia hivi Susan Kihika, tafadhali koma kumkandamiza na kumkemea Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is not your league. Mimi ndio ligi yako, mtu kama Secretary General. Mtu kama Rigathi Gachagua ako ligi ile juu. Wewe tunakuambia Susan Kihika, wewe ni one term. Uliweza kuharibu War Memorial Hospital, ukaweza kumaliza War Memorial Hospital. Umejaribu kugrab Afraha Stadium na ile stadium ya Naivasha weke kwa affordable houses. Wafanyikazi wanaenda bila mshahara. Wewe kazi yako yote ni kuharibu land grabbing, mna grab ma properties katika Nakuru County za railway, mumejenga magorofa na mahoteli na pia watu wa Nakuru juzi tumeweza kuaibika sana. Watu pale katika Afraha pale katika shule tuliona kwamba pia unaanza kuwabagua watu wa Nakuru. Kuna wengine ambao wanasema kura yao ni ya 250, kuna wengine kura yao ni ya 1000. Unasema kwamba kuna wale ambao kura zao ni nne na wengine kura yao ni moja. Tafadhali umeanza kutuaibisha kama kaunti. Pia tunakuambia Susan Kihika, sisi kama DCP ni chama cha demokrasia. Umeanza kuimpose madikteta katika kaunti ya Nakuru kama wabunge na maseneta. Umesema katika Gilgil kwamba kule pale umeweza kuweka mule ambaye ni wa Martha Wangari kama ndio lazima chaguliwe.
Umesema Naivasha mpaka Kihage lazima zichaguliwe. Umesema hapa Nakuru East unatuwekea mtu anaitwa Wakabura, watu ambao wako na tainted images ambao ndio wanataka wawe. Unatuwekea mtu ambaye ni anaitwa Gikaria kuwa senator wa Nakuru na ni mtu ambaye tunajua sifa yake ni mbaya. Umetuwekea kule West mtu anaitwa Arama, tunajua kwamba amependua chapati mara moja, mara ya pili, mara ya tatu ishaungua na tutakubali mara nne. Tumeona kwamba kule katika Njoro unataka kutuwekea Charity Kathambi ambaye tunajua kwamba yeye anajiita evangelist na amefanya mambo mabaya. Kule Molo tunajua kwamba unataka kutuwekea Kuria Kimani, yule ambaye alituletea finance bill. Finance bill ndio ilifanya majenzi wakaenda barabarani. Anaitwa Ruto mdogo, huyo hatutakubali.
Na huyo ni muuaji bado.
Tunaona kule Rongai unatuwekea Chebori kwamba lazima achaguliwe, hatutakubali.
Huyo ni muuaji kwanza.
Unatuwekea kule Kuresoi North unatuambia kwamba ni Mutai, hatutakubali. Kule Kuresoi South unatuwekea Mwalimu Tonui, hatutakubali. Hapa katika Rongai katika Subukia unatulazimishia kwamba lazima Kashofe achaguliwe, hatutakubali. Unatuambia katika Bahati tutatuwekea mrembo na kazi, hatutakubali. Serikali yako yote inaonyeshana kwamba hiyo chama cha udaku, chama cha ambayo ni mkebe wa Blue Band, ni chama cha dictatorship. Tunaomba watu wote wa Nakuru County, tafadhalini ingia katika DCP chini ya uongozi wa Rigathi Gachagua ambaye anakuja Nakuru. Wale walisema na Rigathi Gachagua hawezi kuja hapa, tunamkaribisha katika Nakuru County, si tunamkaribisha? Wale wanasema tunamkaribisha inue. Na Rigathi Gachagua ukikuja Nakuru County utakuja pale panaitwa KANU office kichinjio, na pale tutasema kwamba Susan, siku zako zimehesabiwa na lazima uende nyumbani. Na wabunge wote wale walifanya impeachment ya Gachagua, mjue kwamba mnaenda nyumbani. Wale mlipitisha finance bill mnaenda wapi? Nyumbani. Kwa hivyo sisi Nakuru County, kuanzia governor, senator, women rep, members of parliament hadi MCA itakuwa ni DCP. Mungu awabariki.